Okay, leo hii tunaye kijana ambaye anafahamika kwa jina la Devi, lakini yeye alisomea masuala yanahusiana na benki, lakini baadaye alifanya kazi miezi kadhaa kwenye benki na baadaye akaamua kuacha, na sasa amejikita zaidi kwenye kupiga picha za matukio mbalimbali ikiwemo matukio ya kitaifa pamoja na kimataifa. Leo hii tunaye ambaye atashare na sisi experience zaidi. Kaka, salama?
Salama, mambo vipi?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa David Wilfred na nimesoma na degree ya Banking and Finance. Yeah, lakini kwa profession ninayofanya sasa hivi ni professional photographer. Yeah.
Unataka kufanya kazi benki au vipi?
Benki nimewahi kufanya lakini kama internship kwa miezi kadhaa, then nikaacha nikaajiriwa na baadhi ya makampuni binafsi ambao waliniajiri kama the company photographer wa hizo taasisi ambazo walikuwa wameniajiri. Yeah. Kazi kubwa ambayo nimefanya moja nilifanya Nigeria, inaitwa Carnival Calabar, one of the biggest street party in Africa. Huwa inafanyika Abuja, Calabar State au Abuja. Nimekufanya hiyo hapa. Nyingine nyingi ambazo nimezifanya international ni kama za travel ambazo nimefanya Zimbabwe, nimefanya Kenya, baadhi ambazo ni weddings, lakini kwa hapa Tanzania nimefanya nyingi za travel, nimefanya commercials, nimefanya hata portraits nimezifanya sana kwa hapa. Kuna rafiki yangu mmoja anakaa Kenya, ana kampuni inaitwa Tandaza Africa. Yeye ndo ana connection na wale wa Nigeria ambao waliorganize kuandaa ile event. Kwa hiyo yeye alinichukua mimi kwa sababu nimewahi kufanya kazi zake nyingine ambazo pia ni international. Kwa hiyo akanichukua ili niweze kwenda kumsaidia kucover hiyo part, lakini aliulizwa kama ana mtu ambaye anaweza kumsaidia kucover, kwa sababu kulikuwa kuna group ya Watanzania pia ambayo ilikuwa ina travel kwenda Nigeria kwenda kuonyesha kazi za sanaa kwenye ile event. Kwa hiyo nika travel nao nikaenda kuwasaidia kucover event nzima ambayo ndio hiyo inaitwa Calabar Carnival.
Walikulipa kiasi gani cha fedha?
Ilikuwa kama dola 1,000 tu. Kwa hiyo dola 1,000 ni kama milioni 2 na laki kadhaa hivi, ambayo ilikuwa kama allowance kwa sababu ilikuwa ni kazi ya kwanza, alafu mimi nilifanya kama part of experience na pia kuexplore, kwa sababu pia mimi ni travel expert, huwa nafanya mambo ya tourism and all that. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ku have fun zaidi, kuenjoy na kufurahia kazi ninayoifanya. Ndio sababu kubwa ya ku travel kwenda Nigeria. Ninachokifanya sasa hivi ni kuendelea ku improve my talent kwa sababu kwa hapa Tanzania hatuna chuo chochote cha photography, lakini photography kwangu mimi ni it's a self taught, nimejifundisha mimi mwenyewe, ni passion na ni talent ambayo niko nayo ambayo napenda kuifanya kila siku. Naweza nika shoot kuanzia asubuhi mpaka kesho asubuhi, lakini nakuwa na enjoy. Kwa kitu ambacho tumefanya leo, nimeshoot na AGP Motors ambao wameshiriki kuandaa event hii ya pikipiki. Kwa hiyo walinichukua mimi kama professional, wakanihire kuja kufanya kazi zao za sport. Kwa hiyo kwa leo imekuwa mara yangu ya kwanza kushoot sport kama sport ambayo ilikuwa ina challenge fulani, lakini kwa kiasi kikubwa nimeweza kuachieve kitu ambacho nimekifanya leo.